Mbona Mungu alimuumba shetani? Mbona Mungu alimruhusu shetani ili hali alijua ya kwamba hasara atakayosababisha shetani? Na kisha baadaye Mungu huyu huyu anahitaji sisi tuokoke, tumwamini tuokoke, na yeye mwenyewe ndiye alimuumba shetani. Wengi hawajui siri ya wokovu. Ninashangaa sana ninapoongea na baadhi ya kaka na marafiki zangu ambao wameokoka, anakupa mpaka tarehe aliyokoka. Mnaposalimiana na kuambia Bwana Yesu asifiwe, unamwambia amina, anakuambia nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tangu mwaka wa 2014 ndio nimemjua Yesu, ndio mimi nimeokoka. Huyu kaka ama dada amekosea, wapendwa. Maana tunaambiwa kwamba wapendwa, sisi tuliokolewa hata kabla dunia haijawekwa katika msingi. Wapendwa, kama uko na Biblia yako, naomba uifungue katika kitabu cha Warumi. Kabla hatujaomba, tuende pale katika kitabu cha Warumi 10 aya ya 9 na aya ya 10.
Ndio.
Kwa hivyo utatulia tu tunapoomba. Basi na tuombe. Mtakatifu uishie mbinguni, mahali penye nuru kubwa katikati ya makerubi, tunakushukuru jioni ya leo kwa kutuleta tena na kutufanya tuwae katika kipindi hiki na katika mkutano huu kwa ajili ya neno lako na ushuhuda wa mwanao Yesu Kristo. Tusamehe dhambi zetu na makosa ambayo tumetenda kwako, ututakaze tuwe safi, ung'alie na kuangazia Biblia yako tena takatifu kwa nuru za mbinguni, ili tunaposoma tuweze kuyashika maneno pale, uyatafsiri katika mawazo na mafikira yetu, yakatusaidia siku zote. Bariki msomaji anaposoma Biblia, asome afuatilishe kama ilivyoandikwa katika kitabu hicho, usimwache arukaruke, bali asome kama vile ambavyo imeandikwa pale, kwa niaba, kwa ajili ya faida yetu sisi tunaosikiza. Tupe utulivu, vuta wote walio mbali na walio karibu kwa masafa mafupi, masafa marefu, kwa ajili ya kipindi hiki katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba, amina.
Amina.
Wapendwa, karibuni sana, karibuni katika kipindi chetu cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jioni ya leo napenda kuwatangazia kwamba kama alivyosema Ayubu, na mimi pia ninayathamini maneno ya kinywa cha Bwana kuliko chakula changu cha kila siku. Warumi 10 aya ya 9 na aya ya 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ameleta fungu kuu vizuri sana. Naomba akadiri tena
Kwa sababu
ili tulia kwanza Ibrahim. Naomba alikalili tena ili wapendwa tuweze kushika ama kuelewa kichwa cha fundisho letu. Naomba alikalili tena. Karibu.
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mnakumbuka katika mambo ya jana, katika kipindi cha jana wapendwa, jana tulikuwa tunajifundisha juu ya dhambi na chanzo cha dhambi. Hivi leo wapendwa, napenda tujifundishe juu ya wokovu katika Kristo Yesu katika fundisho letu. Kwa hivyo kama unaandika kichwa, andika wokovu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amesoma vizuri sana fungu la kukalili, ndio maana nilikuambia ulisikize vyema, maana katika hilo fungu kichwa chetu kimefichwa pale, na nashukuru Mungu maana kimejitokeza ya kwamba kama utamwamini Yesu Kristo. Kwanza aya ya 9 inasema kama utamkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Aya ya 10 amesema vizuri sana, maana katika moyo Mtu uamini katika haki, na kwa kinywa mtu ukiri katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Tabora, jioni ya leo ninawakaribisha katika wokovu katika Yesu Kristo, maana pale jana tuliona kwamba kuna hitaji, kila mmoja wetu anawajibika katika wokovu. Maana jana tuliangalia tukaona kwamba sote tumehusika na tumetumbukia katika swala la kifo kilichosababishwa na dhambi. Hebu rudia Warumi 6:23. Aya tulisoma jana ikatustua ya kwamba wapendwa, sisi sote kifo kinatukondolea macho. Hebu soma Warumi 6:23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini wapendwa?
Ni mauti.
Ni mauti. Jana tulishangaa sana tulipoona kwamba pale wazazi wetu wa kwanza walipokubali kumsikiza shetani, tulitumbukia katika dhambi. Na unaposoma katika kitabu cha Warumi 5 inasema ya kwamba kila mtu wapendwa anahusika katika hili, maana kifo kiliingia duniani na kifo kimetamba kwa kila mtu, maana sisi sote wapendwa tulitenda dhambi. Utasoma baadaye katika kitabu cha Warumi 5, lakini kwa hivi sasa wapendwa, nipende kukukaribisha katika habari njema ambapo watu wa Tabora niwaambia kwamba kuna matumaini hata baada ya shetani kuanzisha dhambi na kufanya mradi ambapo watu watapotea na kuangamia kila siku na kila wakati. Bwana Mungu kwa upendo wake alibuni mpango ambao ni njia ya mwanadamu kuepuka mauti, ambapo unaitwa mpango wa ukombozi. Soma katika kitabu cha Yohana 3:16. Kitabu cha Yohana 3 wapendwa 16, tunapata matumaini kubwa wapendwa wa Tabora, nikiwaalika na kuambia kwamba tumekaribishwa katika tumaini kuu lililo hivi. Hebu soma Yohana 3:16 mpendwa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
akamtoa mwanao wa pekee
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwamini asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu kwanza nikuonyeshe ilikuwa namna gani wapendwa. Wengi wamemlaumu Mungu, wengi wamemstumu Mungu. Hata kuna mtu amewahi kuniuliza nikiwa kwa mhubiri kama haya, akaniuliza, mhubiri, mbona Mungu alimuumba shetani? Mbona Mungu alimruhusu shetani ili hali alijua ya kwamba hasara atakayosababisha shetani, na kisha baadaye Mungu huyu huyu anahitaji sisi tuokoke, tumwamini tuokoke, na yeye mwenyewe ndiye alimuumba shetani. Wapendwa, kwa Mungu ni Mungu wa mapenzi. Unaposoma katika Ezekieli 28 aya ya 15 anasema vizuri ya kwamba yeye hakumuumba shetani, lakini aliumba kiumbe kilichokuwa kikamilifu, akampa uhuru, uhuru ambao umepewa wewe. Hebu nizungumze nawe tunapozungumzia kipindi hiki cha wokovu katika Yesu Kristo, ni kuambia ya kwamba Bwana Mungu kwa mapenzi na kwa upendo wake ambao ni kiwango cha juu, wapendwa wa Tabora, aliwakirimia kuwapa kila mtu uhuru wa kuchagua, wala hakulazimishi katika swala lolote. Katika Ezekieli 28:15, hata shetani mwenyewe alipoumbwa wapendwa, alikuwa ni mkamilifu na akapewa uhuru huo huo, lakini yeye akauharibu. Hebu soma Ezekieli 28:15 mpendwa.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Anayezungumziwa pale ni kiumbe ile tulisoma jana, anaitwa Lucifer. Alikuwa mkamilifu kwa njia zake zote tangu siku alipoumbwa,
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata uovu ulipoonekana ndani yake. Hata ukitulia mpendwa, naona watu wa Tabora tunaendeshana sana katika kipindi cha leo. Kumbe Mungu anametupatia sisi uhuru wa kuchagua, na ndio unaona alipoona ya kwamba wazazi wetu wamechagua libaya, aliketi chini tena kwa mapenzi yake na baraza lake la mbinguni, akatupangia mpango ambao ni mpango wa kutuokoa. Ndio maana tumesoma Yohana 3:16. Watu wa Tabora sikizeni, kwa maana kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa kipekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango huu watu wa Tabora ulipangwa hata kabla dunia haijaumbwa. Wengi hawajui siri ya wokovu. Ninashangaa sana ninapozunguka katika baadhi ya makanisa. Ninashangaa sana ninapoongea na baadhi ya kaka na marafiki zangu ambao wameokoka. Anakupa mpaka tarehe aliyokoka. Mnaposalimiana na kuambia Bwana Yesu asifiwe, unamwambia amina, anakuambia nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tangu mwaka wa 2014 ndio nimemjua Yesu, ndio mimi nimeokoka. Huyu kaka ama dada amekosea wapendwa. Maana tunaambiwa kwamba wapendwa, sisi tuliokolewa hata kabla dunia haijawekwa katika msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma katika waraka wa Petero wa kwanza, msomaji, waraka wa Petero wa kwanza sura ya kwanza huko pale na aya ya 18 na aya ya 19 mpaka ukifika katika aya ya 20 pale, watu wa Tabora tutakuja kumfurahi na kumpenda Mungu zaidi tukielewa kwamba alibuni mpango ya kwamba sisi tuokolewe hata kabla dunia hii haijaumbwa. Hebu soma msomaji.
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Watu wa Tabora sikizeni, mfahamu ya kwamba nyinyi mlikombolewa si kwa na vitu viharibikavyo, vitu kama fedha ama dhahabu,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
mupate kutoka katika mienendo yetu ambayo tulikuwa nayo ambayo haifai,
mliopokea kwa baba zenu,
tuliyoipokea kutoka kwa baba zetu.
bali kwa damu ya thamani,
Kama nini? Mienendo kama ipi wapendwa? Mienendo kama ushirikina, mienendo kama uasherati, mienendo kama wizi na mambo mengine ambayo tulirithi kutoka kwa babu zetu kwa njia ya mwili. Wapendwa, sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu wala fedha, ila ni kwa nini Ibrahimu? Endelea kusoma Biblia.
bali kwa damu ya thamani
Bali kwa damu ya thamani
kama ya mwana-kondoo asiye na ila,
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani Kristo.
asiye na waa, yani Kristo. Naye amejulikana kwetu,
Hapo ndio nataka. Naye alifanya nini?
naye amejulikana kweli tangu zamani,
Alijulikana kweli tangu zamani.
kabla haijawekwa misingi ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla haijawekwa nini?
Misingi ya dunia.
Misingi ya dunia.
Lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Pale katika kitendo cha Kalvari wapendwa, kilikuwa tu cha kumfunua Yesu, lakini alikuwa ameteuliwa na kuchaguliwa na Mungu kabla dunia haijawekwa misingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niko na furaha leo nikitangaza habari njema Tabora, nikiambia watu wa Tabora mumekaribishwa katika wokovu mkuu wa namna hii, yaani kwa mapenzi aliyokuwa nayo Mungu kwa ajili ya mwanadamu wapendwa, anawaalika watu wa Tabora, na usifikiri wewe umeachwa nje. Wacha nikwambie, sisi sote wapendwa tunawajibika katika swala hili la wokovu, maana Biblia inasema ya kwamba sote tumetenda dhambi. Hata mimi naye niona nikihubiri hapa, nimesimama mbele zenu wapendwa jioni ya leo, si ati mimi niko mwema kamwe kuliko ninyi, hapana. Sisi sote katika Biblia wapendwa tunawajibika. Ndugu msomaji, enda katika Warumi 3, Warumi 3:24. Naomba kama uko na mahali pa kunakili, uwe unakili baadhi ya mafungu. Unajua ni kwa nini wapendwa? Maana baada ya sisi kuondoka, wewe utabaki hapa Tabora, na ukiwa hapa Tabora wewe utahitaji kukumbuka, na pengine utajisikia unataka ukumbusho wa maneno tuliyokuwa tukiongea. Basi yachukue maneno uyanakili, utabaki nayo kama hazina ya kwako ambayo umehifadhi, kama vile unaona mtu anahifadhi mambo yake katika simu yake ya mkononi, katika memory card, ili baadaye anakuja kufanya reference zake. Hebu soma katika Warumi 3:24. Watu wa Tabora msikize, sisi sote Tabora tunahitaji wokovu ulio katika Kristo Yesu. Hebu soma
Wanahesabiwa haki bure
anzia 23.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipende jioni ya leo wapendwa kuwapatia historia ya wokovu.
Maana sina muda mwingi wapendwa katika fundisho langu hili, naomba niturudi na wewe nikuonyeshe historia ya wokovu, maana tumeambiwa kwamba sisi zote tunahitaji kuokoka na tumewajibika katika hili. Ni kuambia kwamba wokovu huu ulianza kwa namna gani ili utufikie sisi. Unajua ni kwa nini wengi wanaokuja Tabora hapa kuhubiri wanahubiri swala hili hili linalohubiri hapa, na wanasoma tu fungu limoja katika Biblia, wanarukaruka hapa katika mimbari, kisha baadaye wanakualika uje kuokoka. Wanakwambia njoo uokoke kwa ajili ya ile fungu limoja tu wamesoma. Hakukupatia msingi. Naomba nikupe msingi wa wokovu wapendwa. Wakati Mungu alipomuumba wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, akawaweka katika bustani nzuri inajulikana kama bustani ya Eden. Biblia inasema ya kwamba aliwasababisha wakae katika ile bustani, akawapa vitu vyote alivyokuwa ameviumba, akavitia chini ya Adamu na Hawa wazazi wetu wa kwanza. Kisha akawaagiza akawaambia kwamba mnaweza kula miti yote iliyo katika bustani hii, mutumie matunda ya miti yote kama chakula kwenu. Lakini akawakanya akawaambia kwamba kuna mti mmoja ambao mimi nimeubatiza nikauita mti wa mauti. Ila Mungu anapouita katika Biblia anauita mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akawaambia miti yote mnakubaliwa kutumia kama chakula kwenu, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya msile katika mti huu, maana siku mtakayokula mtakufa hakika. Hebu naomba unipe dakika chache nikurudishe katika kitabu cha Mwanzo, maana pale katika Mwanzo ndio tunaona kila kitu kilifanya nini, kilienda kombo. Na wapendwa, katika kitabu cha Mwanzo ndio tunapata ahadi ya kwanza ya kukombolewa kwa mwanadamu, na ndio tunapata ahadi ya kwanza ama kazi aliyofanya Mungu kwanza kwa ajili ya wokovu wetu watu wa Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha akamwambia nini? Akaambia yule mtu, utakapokula mti katika tunda hili la ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Kinachonishangaza wapendwa, katika shamba lile lilikuwa na miti aina nyingi. Na kuna swali nipende kuuliza swali pale, maana najua ninapofundisha hiki kipindi kila wakati huwa ninataka tusaidiane kwa ajili ya kuchanganyikiwa ambapo shetani amesababisha ulimwenguni juu ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana hapa Tabora ni kama sehemu zingine nimezuru nikiwa katika hali hii ya kuhubiri. Wengi wanasema nini wapendwa? Wengi wanasema mti aliyokula Adamu na Hawa si mti halisi. Nimekuta mhubiri anahubiri anasema ya kwamba mti aliyokula Adamu na Hawa ili awe mwenye dhambi ulikuwa ni mwili wa mwanadamu. Wanasema mwili wa mtu kutoka kichwa mpaka nyayo za miguu hapa katikati. Wanasema hapo ndio lile tunda lipo. Alafu wanasema hilo ndilo alikula Adam na Hawa na ndilo alipokula sasa shida na matatizo yametokea. Lakini kwa sababu jambo hilo limetokea na tuko katika kipindi cha wokovu ambapo mpaka tuguse pale wapendwa, si ni vizuri tushaishe jambo hilo hapa Tabora, tujue kweli ni mtu upi walikula Adamu na Hawa. Tusije tukafikiria kwamba walifanya mapenzi, maana wanasema hivi Adamu na Hawa walifanya mapenzi pasipo kufanya nini? Pasipo kuruhusiwa na Mungu. Hiyo ni uongo na ni forojo. Maana jambo la kwanza wapendwa ni kwamba katika shamba la Eden mti waliokula Adamu na Hawa au kuwa katikati la shamba. Hiyo ndio inanishangaza. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 9, Mwanzo sura ya 2 aya ya 9, hebu sikiza jinsi shamba na bustani la Eden lilikuwa limepangwa na jinsi miti ilikuwa imewekwa katika shamba hilo na Mungu. Maana lile shamba wapendwa lilikuwa limetoka mbinguni. Pengine hujawahi kujua tena, shamba la Eden halikuwa shamba la dunia hii. Lile ni bustani lilipandikizwa, lilitolewa mbinguni likasushwa. Hata baadaye wapendwa lilipandishwa. Maana leo alipo lilirudi mbinguni. Hata jina Eden wapendwa sio jina la dunia hii. Hebu nikutafsirie jina Eden katika lugha ya Kiebrania direct nirudishe katika lugha ya Kiswahili. Jina Eden ama bustani la Eden katika lugha ya Kiebrania inamaanisha bustani ya raha.
Bustani ya mapumzisho, ya starehe. Ndio maana jina Eden. Na kule Mungu kumweka Adam katika bustani la Eden, wapendwa, tunapotafsiri kutoka kwa lugha ya Kiebrania direct kurudisha kwa Kiswahili, inasema ya kwamba Mungu akamsababisha Adam kustarehe katika bustani ya raha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lile shamba la Eden lilikuwa limepangwa hivi. Naomba usikize ninapozungumzia swala la wokovu, ufahamu tunda walilokula Adamu lilikuwa ni tunda la namna gani, usije ukadanganywa tena na wahubiri na mashehe wanaodai ya kwamba Adamu na Hawa hawakula mti halisi, lakini walifanya mapenzi. Naomba usikize aya ya 9. Sikiza nikuhesabie aina ya miti iliyokuwa katika hilo shamba, usikie ni mti upi ulikuwa katikati. Hebu soma.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
na kufaa kwa kuliwa,
Hebu sikiza, mti wa kwanza uliokuwa shamba la Eden ni mti uliotamanika kwa macho. Huo ni mti upi wapendwa? Hayo ni maua, zinaitwa flowers. Katika lile shamba la Eden lilipambwa. Hata leo naona mtu ni kama alikumbuka, alitoa hiyo kumbukumbu Eden. Maana ukienda katika manyumba yangi na compound nyingi za watu, mpaka wapande maua kule pembeni. Hata kanisani hapa utakuta jukwaa kama ile limepambwa na maua, utakuta maua yamewekwa. Mwanadamu na maua atenganishwi. Ulikuwa mti wa aina ya kwanza. Mti wa aina ya pili amesema mti unaotamanika kwa kuliwa. Huu ni mti upi wapendwa? Huu ni mti unaojulikana kama fruit trees. Miti kama avocado ama maparachichi, miti kama miembe, miti kama mapapaya, miti kama nini, matunda aina yoyote yanazungumziwa pale, ilikuwa ni aina ya pili ya miti iliyokuwa katika Eden. So endelea msomaji Ibrahim.
na mti wa uzima katikati ya bustani.
Hebu sikiza, rudia pale Ibrahim, rudia hapo tena.
Hebu nirudie, kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, wa uzima katikati ya bustani,
Ehe. Na mtu wa nini katikati ya nini? Ni mti upi ulikuwa katikati ya bustani wapendwa? Sasa hapo ni mti wa uzima. Kando na kinyume, tunapofundishwa na wahubiri ya kwamba mtu alikula mti uliokuwa katikati ya bustani, kumbe ile tu ni porojo wahubiri. Mti uliokuwa katikati ya bustani ni mti wa uzima, na mwanadamu hakuzuiliwa na hakukanywa kula mti wa uzima. Hakika hakuzuiliwa, lakini sasa kulikuwa na mti wa nne, aina ya nne ya mti. Hebu endelea pale.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Sasa ndio huo, na mti wa uzima wa mema na mabaya. Ilikuwa aina nne ya mimea ama miti iliyokuwa katika bustani ile, na miti hiyo nimekuhesabia, uliokuwa katikati ya bustani ni mti wa uzima. Mwanadamu alikuwa amepatiwa option na Mungu, akaambiwa unaweza kutumia aina tatu, hizo zote zilikuwa zimekubalika kwa mwanadamu, lakini aina ya nne ulikuwa ni mti wa mauti. Mwanadamu akachagua, akakataa kula mti wa uzima mwenyewe, akatoa tunda la mti wa mauti akala. Na ndiyo shida unaona wapendwa. Alipokula mara moja ilitokea nini? Enda katika Mwanzo 3. Ninakufundisha juu ya wokovu wapendwa, maana nataka nikuonyeshe wokovu ni nini. Wengi hapa Tabora ni sawa na sehemu zingine ambazo nimezunguka. Wengi hapa wanasema kuokoka na kuamini ni kwenda kanisani, lakini wacha nikukanye siku ya leo wapendwa, jina lako kuandikwa katika register ama katika daftari ya kanisa wapendwa, si wokovu. Wengi ni wale ambao wameandikwa katika vitabu vya kanisa, na kweli tukiwapima katika mizani hata hawakukaribia wokovu. Nipende kukufundisha leo, tufundishane mimi na wewe ni nini kinaitwa wokovu katika Kristo Yesu. Mwanzo 3, wakati wazazi wetu walipoasi wakasikiza sauti kando na sauti ya Mungu. Amesema nini? Mwanzo 2:17. Hebu sikiza Mungu alikuwa amesema nini? Mwanzo 2:16, 17, mpendwa.
Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema,
Akamwambia mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti katika bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa nini?
Hakika.
Mungu wa mbinguni alikuwa ametoa hiyo kama tahadhari kwa wazazi wetu wa kwanza. Kumbuka tunafundisha mambo ya wokovu, usiotee. Hebu sasa tusikize sauti nyingine ambayo ilisikika bustani lile lile la Eden. Yule malaika ambaye alianguka, ambaye ni shetani Ibilisi, anaitwa mdanganyifu, akajitokeza, akajibadilisha, akawa nyoka, akazuru katika lile shamba, akaambia wazazi wetu wa kwanza, sana sana akazungumza na yule mwanamke, akamwambia nini? Mwanzo 3 aya 4. Akamwambia nini?
Nyoka akamwambia mwanamke,
Yule nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtafanya nini?
hamtakufa.
Mungu alikuwa amesema siku mtakayokula katika tunda ya mti huu hakika mtakufa. Na sasa nyoka amekuja akizungumza kama mtu, akaambia mzazi wetu Hawa, akamwambia hakika hautakufa. Sauti mbili katika shamba la Edeni. Sina muda wapendwa, maana hadithi yenyewe wanaifahamu hata kuniliko. Wakati alipokubali matakwa ya yule nyoka, yule mwanamke akalitoa lile tunda akala, akampa na mume wake, na wote wawili wakawa wamekula. Unaposoma katika Mwanzo 3 aya ya 7, yakaanza kutendeka mambo kwa haraka kuliko vile walikuwa wamekusudia. Jambo la kwanza lililotendeka ni lipi? Hebu soma haya ya 7, msomaji.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakapumbuliwa macho wote wawili.
wakajijua ya kuwa wauchi,
Jambo la kwanza lililo wapendwa, walipokula katika lile tunda, jambo la kwanza watu wa Tabora ni kwamba mwanadamu akafumbuka macho akagundua kwamba alikuwa uchi. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2:25 inasema ya kwamba awali walikuwa wanakaa wakiwa uchi, huyu mwanamke na mwanaume, na hakuona haya. Hebu soma Mwanzo 2:25. Inanishangaza kujua kuna wakati mwanadamu alikuwa anatembea akiwa uchi. Leo watu wanaficha uchi sana, wamejivika manguo leo, na ni vizuri wapendwa, kwa sababu ilitokea shida. Zamani ilikuwa namna gani? Mwanzo 2:25, msomaji.
nao walikuwa uchi wote wawili,
Ni Biblia, wote wawili walikuwa uchi, Adamu na mkewe,
Adamu na mkewe, wala hawakuona haya, hawakuona haya.
wala hawakufanya nini? Hawakuona haya. Walikuwa wanatembea katika ile bustani wakiwa uchi, mwanamume mwanamke, hawakuona haya. Walipokula katika lile tunda walilokuwa wamekanywa, macho yakafumbuka. Biblia inasema wakajitengenezea nguo kutoka kwa majani ya miti, wakatengeneza nguo za muda tu. Na unaposoma katika haya ya 9 katika Mwanzo 3 inasema ya kwamba aya 8, waliposikia sauti ya Mungu akizuru katika ile shamba panapo kupunga jua, Biblia inasema ya kwamba wakajificha, mwanadamu akajificha katika miti ya bustani hiyo. Hebu tusomee Mwanzo 3 aya 8. Tunajifundisha juu ya wokovu katika Kristo Yesu.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Unasikia, Adamu na mkewe wakajificha Mungu kati ya miti ya bustani.
Bwana Mungu asiwaone, asiwaone.
Bwana Mungu asifanye nini? Hebu tulia, maana niko na swali pale, rafiki yangu. Jambo ambalo niko na swali kubwa pale, maana katika haya inayofuata pia niko na swali, maswali mawili, ili nitamatize kipindi changu siku ya leo. Maswali mawili yatatosha na nifike mwisho wa kipindi siku ya leo. Nitakaporejea kesho, nitarejea tena na kipindi hiki hiki cha wokovu hapa Tabora, lakini sasa nikizungumzia wokovu katika sehemu ya pili katika Agano Jipya. Maana leo nipende kuweka misingi, maana mti ambao una mizizi, wapendwa, ni mti ambao huwezi kusimama. Nipende kuweka mizizi katika wokovu huu tunaokualika kwake watu wa Tabora. Sasa Adamu na Hawa wamejificha Mungu katika bustani ya miti. Nasikiza watu wa Tabora, niwaambie, usifikiri mwanadamu amejitokeza wazi. Tangu alipojificha katika shamba la Eden, mwanadamu ameacha, amekuwa na ameishi siku zote mafichoni. Mwanadamu amekuwa uhamishoni, Kiingereza kinaitwa ni exile. Wengine wamekuwa double exile, yani wako uhamisho mara mbili. Wao Ni wakimbizi katika dunia hii ya dhambi, na pia wameibia wengine, wametoroka, hawataki kuonekana tena watu. Leo kinachonishangaza wapendwa ni kwamba mtu hataki kutoka mafichoni. Siku ile Adamu na mkewe walijificha katika miti ya bustani, Mungu asiwaone. Hapa Tabora watu wamejificha. Hebu angalia Tabora hapo, usiende mbali sana. Watu wamejificha, ndio sababu tunawaita. Wengi wamejificha katika malangulo. Ukienda huko wanakunywa pombe na chang'aa, hawataki kutokea nje. Wengi ni wale wamejificha katika mambo yao, wengine wamejificha mpaka katika nyumba za dini, wengine wamejificha katika siasa, wengine wamepotelea katika ushirikina, wengine wamejificha katika mambo yao, hawataki kujitokeza. Mwanadamu daima dawama amejificha, hataki Mungu amuone. Hebu nikupe swali moja ambalo ni nzito sana, katika Mwanzo 3 aya 9. Hebu sikiza hiyo, kama tutapata jibu la hilo swali watu wa Tabora, hakika sisi tutaelewa wokovu, na kama tutamwamini Kristo leo, tutamwamini katika misingi iliyo thabiti ambayo haitawahi kutikizwa, maana sisi tumefahamu wokovu mpaka katika msingi. Hebu aya ya 9 katika Mwanzo 3.
Mwanzo 3.
Ibrahim, aya ya 9.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Hebu sikiza, Bwana Mungu akamwita Adamu, akaambia Adamu, akamwambia nini?
akamwambia, uko wapi? Uko wapi?
Bwana Mungu anamtafuta Adamu, ndiye huyo katika shamba la Edeni, anamuita Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Hebu weka jina lako hapo, badala ya kusema Adam, pengine wewe unaitwa Joseph, pengine unaitwa Mary, pengine wewe unaitwa nini? Jina unafahamu, unaitwa Tumaini. Hebu weka jina lako hapo. Mungu anakutafuta, anakuita Joseph, uko wapi? Mary, uko wapi? Swali wapendwa, ni wangapi wanaamini Mungu hakika hakuwa anamuona Adamu? Wangapi wanaamini kabisa Mungu alikuwa amuoni Adamu? Adamu alikuwa amejificha kabisa katika miti ya hiyo bustani, wala Mungu hakuwa anamuona. Kama vile tunaona kawaida leo, ukienda kutafuta rafiki yako, unaenda nyumbani kwake, unakuta hayupo. Unamwangalia hapa sebuleni hayupo. Unazunguka nyumba yake kule nyuma unakuta hayupo. Unamuita fulani fulani, unasikia kimya kimya, maana hujui mahali alipo. Unachukua simu, kama unabeba simu ya mkononi kama hii, unatafuta namba yake, kara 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 kara, unapinya sasa, umuulize alo, uko wapi? Mimi niko hapa kwako. Mbona niko hapa kwako, hapa nje hapa? Sasa nakwambia pengine niko shambani huko chini huko katika shamba langu pande ya mwisho, pitia mahali fulani hapo kwenye ua hapo, ingia utanikuta kule kwenye migomba ya mandizi huko. Anakuelekeza. Wangapi wanaamini hakika siku hiyo Mungu hakuwa ameona Adamu? Alikuwa anamtafuta amuoni, na alipokuwa anamuita Mungu alikuwa amuoni kabisa. Wangapi wanaamini hivyo? Kama utapata jibu ya hiyo swali, utaelewa wokovu ndio nini, wapendwa. Maana tunajua watu wa Tabora ya kwamba Mungu wetu si mnafiki. Kama alikuwa anamuona, hawezi kuwa anamuita na anamuona. Lakini kuna jambo limefichwa pale wapendwa. Jambo lililofichwa hapo wapendwa, ndio inaitwa siri ya wokovu. Kulikuwa namna gani wapendwa? Ni kwamba Mungu alikuwa anamuona Adamu kabisa, lakini alikuwa anamtafuta aliyekuwa amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa Adamu muda wa kujitokeza. Mungu mwenyewe akamtafuta. Hebu niwaambieni tofauti ya injili ninayohubiri na injili ambazo mumesikia. Hebu niwape tofauti ya Kikristo ya injili hii na dini zingine. Katika dini zingine wapendwa, mwanadamu anatafuta Mungu. Mwanadamu anatafuta Mungu. Ndio unaona wanafanya kazi kubwa watu katika dini tofauti kufurahisha Mungu mpaka wanatambika. Wengine wanatambika mpaka watoto wao katika itikadi za Kiafrika za kizamani na wazungu na kule Asia ulikuta watu wakitoa kafara za watoto wao, wengine wanajikatakata mili wakitaka kufurahisha Mungu, maana ni mwanadamu katika jitihada Za kumtafuta Mungu. Lakini mimi leo watu wa Tabora ninawaalika katika mwaliko wa ajabu, mukae mahali mulipo, msibadilike. Mungu anawatafuta. Kinachotakikana tu ni kusikia sauti ya Mungu na kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hauhitaji kutoa lolote, hauitishi sadaka hapo. Pia anakuambia ya kwamba mizigo unayoibeba usiache, njoo nayo. Mathayo 11:28. Watu wa Tabora mnaalikwa katika wokovu wa ajabu, ambapo anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaobeba mizigo mizito na kulemewa, nami nitawapumzisha. Akuambia muache ushirikina, hajakuambia uache pombe. Unayevuta sigara hujaambiwa uache sigara. Nimewahi kuhudhuria mikutano ambapo nimeona watu wakinyang'anywa sigara zinachomwa na kuvunjwa vunjwa, kisha mchungaji anawekea mkono. Wakitoka kwa mkutano jioni hiyo hiyo wanaenda katika maduka kununua sigara, wanaendelea kuvuta na waliokoka pale kwenye mkutano. Yesu Kristo hataki uache, anakuambia njoo na sigara yako, njoo na pombe yako wa rafiki, njoo na ushirikina, mambo yote. Hata kama umefungwa miili yako, umefungwa kinga, umeweka kinga kwenye kiuno chako hapa ili usirogwe, usibabaike, njoo tu muletee Yesu. Haleluya wapendwa, muletee Yesu Kristo. Yeye mwenyewe ndiye atakupumzisha, atakubadilishia nira unayoibeba, atakubadilishia. Katika shamba la Edeni, katika bustani la Edeni, tunaona picha ya kwanza, watu wa Tabora, Mungu wa mbinguni akitafuta Adamu, na Adamu alikuwa ameanguka, anazurura katika bustani hilo, anamuita, anamwambia Adamu, Adamu, uko wapi? Hebu soma katika Mathayo 11:28, rafiki yangu.
Mathayo 11:28.
Inasema nini?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira ya Yesu, mujifunze kwa Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Maana Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yesu sio kama Mtume Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam aliyechukua upanga na kuhubiri na upanga kule Arabia akikata watu vichwa. Yesu ni mpole, watu wa Tabora. Anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu katika moyo, jitie nira yangu. Yesu hahitaji upanga ili kuhubiri watu wa Tabora. Njooni kwake jioni ya leo, maana tunaona picha ya kwanza ni kwamba katika shamba la Eden anamtafuta mwanadamu, anamuita, anamuuliza Adam, uko wapi? Dini zingine zote ni mwanadamu anatafuta Mungu. Dini ninayowaletea watu wa Tabora jioni ya leo ni ninyi mukae. Yesu Kristo anawatafuta, anawaita, anawaomba muje. Nasikiza jambo la kushangaza. Pale pale katika shamba la Eden kukafanyika transaction nyingine ya ajabu sana. Siku hiyo ndiyo Adamu akafundishwa na Mungu jinsi ya kumkaribia yeye. Unaposoma katika Mwanzo 3, naomba tusome pale katika Mwanzo 3:21, 22, no, Mwanzo 3 rafiki yangu, 22, Mwanzo 3:21. Utasoma 22 mwenyewe, lakini sisi tunasoma 21 kwanza. Hebu sikiza vile inavyosema.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Akawavika. Sasa wakati amemuita Adamu amekubali, lakini Adamu amekubali shingo upande. Naomba watu wa Tabora jioni ya leo msikie sauti inayowaita, mumkubalie Mungu. Yeye hana shida na ninyi, ila tu anataka mumusikize sauti yake, mumkubali. Adamu alipokubali jioni ya leo, jioni ya siku ile katika bustani la Eden, alipata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema waliongea na Mungu wakaafikiana.
Amina.
Kwanza Mungu alimuuliza, nani aliyekuambia ule lile tunda? Akasema, mke wangu uliyenipa, mwanamke uliyenipa Mungu ndiye alinipa tunda hilo nami nikala. Akigeukia mwanamke, mwanamke wewe, mbona ulikula? Akasema, na mimi Mungu nilidanganywa na nyoka. Hakuna aliyekubali kosa lake. Inanishangaza watu wa Tabora hata jioni ya leo, mtu akubali kosa lake haraka. Yaani mtu anajaribu tu kujificha.
Sasa wamezungumza, mwanamke yeye badala ya kusema Mungu nisamehe nimekula, anasema ni nyoka alinidanganya. Hata Mungu hakuuliza nyoka. Unaposoma katika Mwanzo 3 utashangaa Mungu hakumuuliza nyoka, mbona ulikula? Ama mbona ulimdanganya mwanamke? Hakumuuliza, maana Mungu alijua kama nitazungumza na hii nyoka, hii nyoka sio ambaye inadanganya mwanamke, ni shetani. Wengi hawajui mpaka leo nyoka tunayemuona hapa ambaye pia amelaaniwa kwa sababu alimkubali shetani kuingia ndani yake, yeye hana hatia kubwa sana. Maana kama kule sehemu za kwetu huko nimesikia wazee wakisema ukiua nyoka unaongezwa siku 7. Unaongezewa siku 7. Wengine mpaka wanaenda kuwinda manyoka porini ili ukiua nyoka unaongezewa siku. Lakini nyoka anayezungumziwa hapo, wapendwa, hebu nikwambie, sio nyoka halisi, ni shetani. Unaposoma katika Ufunuo 12 anaitwa nyoka yule wa zamani. Hebu soma Ufunuo 20 aya ya kwanza. Anaitwa yule nyoka wa zamani andanganyaye ulimwengu, akashikwa na akafungwa. Watu wa Mungu, katika Ufunuo 20 aya ya kwanza, aya ya kwanza, hebu some.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu
Na kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
akamshika yule joka,
akamshika yule joka.
yule joka wa zamani, wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Yule joka wa nini? Wa zamani. Umesikia ni nani? Ni Ibilisi na Shetani. Tutakuja baadaye kuangalia lile fungu, lakini nilihitaji tu usikie nyoka anayezungumziwa hapa wapendwa, sio nyoka halisi, ni shetani alikuwa ameingia ndani ya nyoka tunayemfahamu, akawa anazungumza. Maana katika hali ya kawaida watu wa Tabora nyoka hawaongei, na utakubaliana na mimi, ukiona nyoka anaongea ujue hiyo ni jini. Nyoka haongei katika mambo ya kawaida. Yule nyoka aliyekuwa akiongea siku ile sio nyoka halisi, ni shetani alikuwa anamuingia. Shetani anatumia mwili wa nyoka, anaongea, inaonekana kama nyoka inafanya nini? Inazungumza. Mungu hakupoteza muda na nyoka, alimhukumu mara moja, akamlaani, akamwambia, tangu leo hewe nyoka utapondwa kisigino na uzao wa mwanamke, na uzao wako nyoka utaponda uzao wa mwanamke kisigino, na wewe utapondwa kichwa. Na ndipo siku hiyo wapendwa, tunaona Mungu akihubiri injili ya kwanza kwa Adamu na Hawa, akimpa tumaini lililokuwa tumaini kuu katika Mwanzo 3:15. Naomba usome pale msomaji, kabla hujaenda 21, alafu utumalizie na 21. Mwanzo 3:15. Bwana Mungu akalihubiri injili la kwanza kwa wazazi wetu Adamu na Hawa. Watu wa Tabora, naomba msikize injili hii, maana ilikuwa ni injili ya kumpa Adamu tumaini baada ya Mungu kumtafuta. Tunapozungumzia hapa jioni ya leo wapendwa, ni kazi aliyofanya Mungu kwa ajili ya watu wake. Soma Mwanzo 3:15 kisha usome Mwanzo 3:21, liwe fungu letu la mwisho tunapomaliza.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Watu wa Tabora sikizeni, Mungu anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke, ambao tunajua uzao wa mwanamke wapendwa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani Yesu Kristo ndiye alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu. Na sasa Mungu anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke ambao ni Kristo Yesu na uzao wa nyoka ambao ni Shetani. Akaweka uadui. Akasema nini?
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda nini?
Kisigino.
Kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wa Tabora sikizeni. Yeyote ambaye ataweza kudumisha uadui huo ataokolewa. Yeyote ambaye atafuata maagizo ya Mungu aweke uadui na shetani, shetani amfanye kuwa adui wake, ni kuhakikishia ya kwamba atapata tumaini, maana ataokolewa. Unaposoma aya 21, Mungu na Adamu wakasikizana vizuri mpaka akamfanyia nguo. Bwana Adamu akafanyia Adamu nguo, maana wakati wanapokuwa naongea Adamu bado alikuwa na ile nguo ya majani aliyokuwa amejitengenezea na mkewe. Ile ingeweza kumsitiri, maana majani yakipigwa na jua hivi tu yananyauka mara moja. Mungu kumbe ni wa ajabu, Akamfanyia mwanadamu nguo. Katika kule kumfanyia nguo, wapendwa, akamfundisha njia ya wokovu ambayo nataka niufunga siku ya leo. Nitakaporejea kesho nitazungumzia wokovu tena kwa mara ya pili katika Kristo Yesu, lakini hivi leo nimalize na wokovu uliokuwa agano la kwanza, uliokuwa wokovu kwa njia ya mifano. Hebu soma 21. Akafanya nini Mungu? Mwanzo 3:21.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Unasikia? Bwana Mungu akafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akafanya nini?
Akawavika.
Akawavika. Hebu nikuulize swali. Ngozi je, inapatikana kwa mnyama akiwa hai ama mnyama amekufa?
Mnyama amekufa.
Mnyama amekufa. Huwezi kutoa mnyama ngozi na aendelee kuishi. Maana kabla hujamtoa ngozi mpaka umkate kishingo. Ili ile ngozi itoke mpaka umkate shingo. Kwa hivyo wapendwa, aliyekuwa wa kwanza kuruhusu mauti ni Mungu. Na mimi ninajua ni wanyama wa aina gani waliuawa katika Biblia. Unaposoma katika Ufunuo 13:8, hatutasoma kwa sababu ya muda, utajisomea mwenyewe. Inasema ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yaani Mungu alichinja kondoo wawili siku hiyo katika bustani la Eden. Kondoo ya kwanza kwa sababu ya Adamu, akamuvika nguo zake, ngozi yake kama nguo, na kondoo ya pili kwa sababu ya mzazi wetu mwingine Hawa, naye pia akavikwa nguo ya kondoo wa pili. Hebu sikiza, ili kondoo hafe mpaka damu imwagike. Watu wa Tabora sikizeni. Mungu kumbe alikuwa anataka kufundisha Adamu kitu kinaitwa kindergarten. Alikuwa anampeleka katika shule ya nasari katika wokovu, amuonyeshe ya kwamba dhambi ni mbaya mno na dhambi inachangia katika mauti. Wakafa kondoo wawili wasiokuwa na hatia kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa. Tunaposoma katika Biblia wapendwa, tunapomalizia ni kwamba katika Waebrania 9:22 Biblia inasema wazi, hamuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagwa damu. Hivyo kondoo iliyokuwa imechinjwa pale, madhumuni yake haikuwa sana ngozi kutolewa, madhumuni yake ilikuwa ni damu ya kondoo isimamie damu ya Adamu. Fungu la mwisho katika kitabu cha Mambo ya Lawi 4:27. Tunapomaliza wapendwa, fungu letu la mwisho, hebu sikiza sasa. Kama Adamu alikuwa anataka kuabudu, kama Adamu alikuwa anataka kuomba katika zamani zile, alikuwa anaomba kwa namna gani? Alikuwa anamuendea Mungu wake na muumba wake kwa njia ya kondoo. Anatambika, anatoa kafara. Unaposoma katika kitabu cha Lawi 4:26, 27, lakini naomba uanzie 27 kwa sababu ya masaa. Fungu letu la mwisho hilo. Sio fungu la mwisho. Baada hapo tutasoma Yohana 1:29. Maana utenganishi mafungu haya mawili. Hiyo tunasoma na Yohana. Tumalize. Hiyo ya kesho ndio itakuwa fungu letu la kukariri. Hiyo ya mwisho kesho itakuwa fungu letu la kukariri. Lakini kwa hivi sasa ni ya Walawi 4:27. Msomaji ndugu Ibrahim, inasema nini?
Walawi 4:27. Na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia,
Mtu awaye yote Tabora, kama ni siku hizo angefanya dhambi pasipo makusudi,
kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe,
pengine amevunja amri katika mambo ambayo Bwana Mungu amezuilia, aliyesema yasifanywe, nao umefanya pasipo kusudia, ulikuwa unafanya nini? Hebu sikia.
naye akapata hatia,
Naye mtu amepatikana amepata hatia,
akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu
akijulisha dhambi yake aliyeifanya. Unasikia, alikuwa anatakikana kuleta mbuzi. Anaweza kuleta mbuzi mke, lakini awe mkamilifu. Kumaanisha nini? Huyo mbuzi ana mawaa, ni wa mwili mmoja. Kama ni mweupe ni mweupe, kama ni mwekundu ni mwekundu, kama ni mweusi ni mweusi. Atakikani aliyechanganya rangi katika ngozi yake ama aliye na kilema, anatakikana aliye mzima kabisa. Afanye nini msomaji? Sikiza. Endelea msomaji.
Awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi,
Alafu aweke mkono mwake katika kichwani cha sadaka hiyo ya dhambi.
kwa hiyo sadaka ya dhambi, Na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ehe. Amchinje kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Endelea kusoma.
Kisha kuhani atatwaa katika hiyo damu yake kwa kidole chake
Kisha atatoa hiyo damu kwa kidole chake
na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza,
na kuitia katika pembe nne za madhabahu ya kuteketeza sadaka,
na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
na damu yake anaimwaga chini ya madhabahu. Tulia msomaji. Hiyo ndio ilikuwa wokovu wa kwanza watu wa Tabora. Ilikuwa ni wokovu rahisi sana. Kama ulikuwa unafanya dhambi, unatafuta kondoo ama mbuzi mke ama mbuzi mume. Kuna wengine walitakikana kutoa mpaka ndama kulingana na kiwango cha aliyefanya dhambi, kama ni mfalme ama kuhani. Na kama wewe ni maskini huwezi pata kitu kama hiyo, ulikuwa unapatikana tu hata ndege inajulikana kama nini, hii ndege zinaruka zinaitwa hua
Au njiwa.
jiwa. Hiyo ndege sasa unatoa hiyo ndege na sasa unaipeleka kwa nani? Kwa kuhani. Yule anakupa kisu. Kama umekuja na kondoo wako, unamchinja mwenyewe, unamwaga damu ya kondoo. Ile damu, wapendwa, inatumiwa katika upatanisho, kukupatanisha wewe. Lakini kabla ya kumchinja yule kondoo, ulikuwa unamwekea mkono juu ya kichwa chake na kutangaza dhambi yako. Unafanya kitu kinaitwa transfer. Unatoa dhambi kwako, unaihamisha, unahamisha dhambi kutoka kwako unapeleka kwa kondoo aliyekuwa hana hatia.
Kuhamisha kwako kumpelekea kondoo.
Anabeba dhambi yako kisha anakufa kwa ajili ya hiyo dhambi. Jambo la kushangaza. Masaa yameisha wapendwa. Hebu nikwambie, ulikuwa ni wokovu rahisi, lakini katika mfano fungu la kukariri la kesho ni katika Yohana 1:29. Ndio tutatumia kesho katika kipindi hiki hiki nitakapokuwa nikimalizia, lakini naomba msomaji asome kipindi hicho, mujue watu wa Tabora ya kwamba Mungu kwa hakika anawapenda sana, anawapenda sana Mungu. Ndio maana alitoa mpango huo ili mwanadamu aliyekuwa ameanguka aokolewe kwa sababu ya kifo cha kiumbe mwingine ambaye alikuwa hana hatia. Jambo la kushangaza. Yaani kiumbe ambaye hana hatia anabeba hatia zako wewe na anabeba hatia zangu mimi. Unaposoma Yohana sura ya kwanza 29, sasa imehama, imetoka kwa kiumbe imeenda kwa muumbaji mwenyewe. Hebu soma Yohana 1:29.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili Yohana anamwona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe yule kondoo ambaye alikuwa anachinjwa kila siku Israeli, yule kondoo ambaye alikuwa anachinjwa kila siku kwa ajili ya dhambi za watu, yule kondoo alikuwa analenga, alikuwa tu ni kiburi. Wapendwa, jambo halisi ni kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu ndiye alikuwa amelengwa na yule kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwana kondoo halisi sasa wa Mungu ambaye alikuja kuchukua dhambi za ulimwengu ni Yesu Kristo. Tutakaporejea kesho, wapendwa, tutazungumzia wokovu huu katika Kristo Yesu aliyemwaga damu. Maana katika dunia hii kuna watu hodari wanaojulikana wakubwa kama Kristo Yesu anajulikana, kama Muhammad wa sallallahu, kuna mtu anaitwa Londi Matria, wote mnawafahamu, mmewasikiza, ni watu hodari, lakini hakuna mwingine alimwaga damu kwa ajili ya watu wake. Mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu abebaye dhambi za ulimwengu. Ndiye yule kondoo alikuwa anachinjwa, alikuwa analenga Yesu Kristo. Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Baraka za Mungu ziwe juu yenu wapendwa, na waombea neema za Mungu. Haleluya. Basi tunaomba waimbaji wakija kwa ajili ya kukamilisha kipindi hicho na kumwalika mhubiri wa pili wa mwisho ambaye ni mhubiri wa unabii. Na tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Yaandike maneno yote ambayo umetufundisha katika mawazo yetu yakatusaidie. Bariki watu wa Tabora, wape mioyo iliyo myororo ambaye itasikiza sauti yako na kusikia ukiwaita waje kwako waokolewe. Sisi nasi tunaomba maneno haya yatusaidie na yatufae, maana hata sisi hatuko wema kamwe kuliko watu hawa wako wa Tabora.
Yote tunaomba tukiamini na tukisema pia, kumbuka waimbaji wanapokuja kuimba, ulainishe koo zao kwa sababu ya kukusifu, na mhubiri pia atakapokuja naye pia umpe nguvu zako. Katika Kristo Yesu wa Nazareti tumeomba, amina. Basi mbarikiwe.